Ya saa 3:10 usiku ambapo lilihusisha ajali iliyopelekea kufariki dunia kwa mwanamke mmoja ambaye jina lake halijaweza kufahamika mara moja, lakini anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 25 na 30, na ndege ya Fastjet ambayo ilikuwa inafanya safari zake inaondoka Mwanza kurejea Dar es Salaam. Tukio hilo la aina yake na la kusikitisha ambalo kwa taarifa za awali lilisababishwa na mtu huyo niliyemtaja kuweza kuvamia au kuingia eneo la kiwanja cha ndege cha Mwanza na akaenda mpaka eneo la barabara ya kuruka na kutua ndege, na inasemekana akawa anaikimbilia ile ndege. Sasa labda nieleze taratibu zinazohusika katika eneo hili na namna ajali hii ilivyotokea. Kwa kifupi ni kwamba taratibu zinatutaka kabla ndege haijaruka au kutua, dakika 10 kabla haijaruka au kutua, kunafanyika ukaguzi wa barabara ya kuruka na kutua ndege ama runway kwa lugha ya kitaalamu. Sasa maafisa wetu wao wanakagua barabara hiyo ili kujiridhisha kwamba hakuna hatari yoyote ambayo inaweza kusababisha ajali, kwa maana ya kwamba aidha ni binadamu au ni mnyama au kitu kingine chochote ambacho hakistahili kuwepo maeneo hayo wakati ndege inaruka ama kutua. Na baada ya kujiridhisha kwamba barabara iko salama, basi waongoza ndege wanawasiliana na rubani na kumruhusu kutua. Sasa safari hii ilikuwa ni rubani anataka kuondoka. Kama nilivyoeleza, maafisa wetu wanakagua barabara husika na walikagua majira ya saa 2:45 hivi, yaani tuseme kama dakika 20 kabla ya ndege haijaondoka. Wakaanzia upande ule wa karibu na ziwa na kuelekea upande mwingine, kwa sababu ndege ndio ilikoanza kurukia. Sasa wakakagua, wakajiridhisha usalama wa barabara yenyewe. Kwa hiyo waongoza ndege wakamruhusu rubani aondoe ndege. Ndo akaondoa ndege akaelekea uelekeo ule ambao tunasema runway 12, yani upande wa ziwa sasa. Sasa alipokuwa anatokea kule upande wa ziwa sasa kuja anakimbia, ndege imeshika kasi sasa, inakimbia uelekeo huu mwingine, katikati pale kwa umbali kama wa takriban mita 800 kutoka upande ule, ghafla rubani aliona mtu ambaye naye alikuwa amesimama sasa ama yuko katikati ya hiyo barabara, yani runway, ni kama anaikimbilia ndege. Sasa eneo hilo mpaka umbali huo niliokuambia, ndege ilikuwa imeshashika kasi, yani iko speed sana, tayari kwa ajili ya kuruka. Sasa tunamshukuru Mungu tu kwamba rubani aliweza kuinyanyua ile ndege na ikaruka salama, na inavyoonekana haikuwa ni head on head collision, vinginevyo kwa impact ile isingekuwa rahisi hata kutambua mwili, lakini ni namna fulani ambavyo rubani aliweza kukwepa, na nasema tu ni bahati tu kwamba Mwenyezi Mungu akaepushia hiyo mbali, maana ingekuwa na impact pia kwenye ndege. Lakini kwa sababu alikuwa karibu, sasa amekutana na ndege na ule upepo na vitu kama hivyo ukapelekea mauti wa huyo mtu. Sasa ndege ikaruka salama, lakini baada ya kuona hilo, rubani alitoa taarifa kwa mwongoza ndege kwamba wakati anajiandaa kuruka aliona mtu katikati ya barabara, kwa hiyo waangalie, wakague kujiridhisha ni kitu gani. Rubani akaendelea safari.